Guys, nimeanzisha kipindi changu cha stori za jamii kwa sababu kila mtu ana njia yake ya kupita hapa duniani. Kila mtu ana safari yake ambayo imetofautiana na wengine hapa duniani. Kwa maana kila mtu ana story jamani, na kila mtu ana kitu cha kuchangia kwenye jamii, right? Sasa kabla sijaingia huko, naombeni tuchukue sekunde 2 kwanza za kuadmire mavazi yangu ya leo, kwa sababu jamani, nimetokelezea. Yaani nimetokelezea jamani. Ilibidi isemwe. Haya, tuendelee. Sasa nimeona nianze na followers wangu wapendwa jamani. Mm? Kama kuna mtu yoyote ambaye anahisi ana story ambayo inaweza ikafundisha jamii, ikaongeza kitu kwenye jamii. Mm? Naombeni jamani mni DM hata kiversion kifupi cha hiyo story jamani. Alafu tutakubaliana kama tutaingia live au tutarekodi, tutatafuta njia ya kuleta hiyo story kwenye jamii jamani. Mm? Kuna nguvu kwenye kushare story yako. Kuna nguvu kwenye kushare experience yako, umejifunza nini kwenye ulichopitia. Watu wanaokuangalia au wanaokusikiliza wanaweza kujifunza mengi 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 mno. Simfosi mtu yoyote, hii ni kwa ajili ya wale ambao wanahisi kwamba wanaweza kushare story zao ili wawasaidie watu kwa namna moja au nyingine, right? Okay guys, so napokea story jamani kwenye DM. Yaani nikitoka kumaliza kuposti hii video hapa, naenda kukaa zangu chini nasoma story. Yaani leo siku yangu ni ya kusoma story, kutafuta story nzuri, alafu niwaleteeni jamani hizi story jamani, tujifunze moja mbili tatu, kwa sababu story yangu haiwezi kuwa ndo story pekee ambayo inafundisha. Watu wengi wanapitia vitu vingi ambao wana uwezo wa kuongeza kitu kwenye jamii na kufundisha jamii. So guys, ninawakaribisha sana kwenye DM yangu jamani, leo ninategemea story. Okay guys, thank you so much. Have a nice day. Bye.